Hivi kweli?
Kwa hiyo umelizia hatua hiyo mimba?
Ah, sijalizia kutoa mimba, ila fikiria mara pili. Hamna wazo jingine zaidi ya kutoroka.
Wazo lililobaki ni hili moja tu, inabidi tutoroke sasa hivi. Mambo mengine tutaongea naye kwenye simu bwana, kama si tushaondoka.
Sasa hivi tunaondoka.
Eh, kwa hiyo wewe nenda sasa hivi kaweke nguo zako vizuri, tuondoke.
Sawa.
Ibada umeionaje leo?
Baada ya leo, yani mchungaji leo kanifurahisha sana kweli.
Eh, yaani ukihudhuria mpaka unasikia mwenyewe raha.
Sasa hivi yani nashukuru Mungu kwa kweli, yani natamani hata nisikose hata ibada yoyote, yani isinipite.
Hilo ndo vizuri. Sasa hivi nashukuru Mungu kweli umebadilika. Umeacha mambo yako, sijui bangi, pombe, vyote umeacha. Yaani naomba Mungu uendelee hivyo hivyo, usije tena ukarudi ulikotoka.
Haiwezi, siwezi nikarudia tena nilikuwa nimefanya mwanzo.
Yaani ukirudia, sijui hata ndakufanya nini.
Mimi nishabadilika, yaani nakuahidi tu upendo. Kwa hiyo sasa hivi mambo ya kuvuta bangi hayo tena nishaachana nayo. Kwa hiyo haitokuja kujirudia tena.
Hilo jambo jema, na hata wazazi huko walipo watajivunia sana kuwa na wewe, maana ulivyobadilika, wakikuona watashangaa, watu waamini macho yao kama ni wewe.
Sana, kwa sababu kutoka kwenye kuvuta bangi mpaka kuja kuokoka sio jambo
Sio kidogo. Na mimi nashukuru Mungu umenisikiliza.
Namshukuru Mungu sana.
Haya, ndio hivyo, ndio inavyotakiwa. Yaani siku sio nyingi tutafunga ndoa, Mungu akijalia.
Niko serious kabisa, na mpaka hapa sasa hivi unavyoona tayari nishaongea na mshenga tayari kuja kuleta barua.
Kwa hiyo mimi rafiki yangu.
Najua hiyo.
Na kama rafiki yangu siwezi kukuficha mimi kitu ambacho kinanisumbua katika moyo wangu au katika familia yangu, jambo ambalo linasumbua mimi siwezi kukuficha.
Sisi ni ndugu, lazima tuambizane bwana.
Kuna kitu nataka nikwambie. Yule mwanamke ambaye naishi naye sasa hivi nadhani unamfahamu.
Namfahamu.
Yule mwanamke ana mtoto wa kiume ambaye mimi nilikuwa simjui kabisa. Baada ya kunipa taarifa na mtoto wa kiume, na ukizingatia mwenyewe unafahamu binti yangu siishi naye pale, huwa anafanya biashara zake Tandika, wapi anazuazua na biashara zake za nguo. Sasa nilimwambia mwanamke wangu kuwa namtaka mwanao ili niwakutanishe na mwanangu wasije tena wakakutana huko kama matatizo mengine. Siku hiyo nakuja kuwatambulisha na mwanangu, kumbe ni wapenzi.
We bwana wewe.
Tena kibaya zaidi ana mimba ya yule mtoto.
We bwana wewe.
Yaani naongea hivi sio kama naongea hivi na furahi. Yaani ilifikia hatua mimi naamua kwenda kwa mganga sasa ili niharibu ile kiumbe ili mradi maisha yaende sawa kuliko kupata aibu katika mtaa.
Bwana, ngoja kwanza kwanza. Sawa, nimekusikiliza vizuri sana. Swala la kusema mtoto amepata ujauzito, sijui amefanyaje, amekosea nini, amekosea nini, hii sio tija wewe kwenda kwa mganga.
Sasa nitaamua nini?
Hapana.
Kwa hiyo nataka nizalilike mtaani.
Sio kudhalilika. Yule si mtoto wako?
Yeah.
Kwani kile kiumbe kikizaliwa cha tumboni wewe utakihitaji?
Sasa ndio nikuulize wewe, kiumbe ambacho mwanangu mimi nakihitaji.
Subiri nikwambie kitu kimoja, sawa? Kwa sasa hivi haupaswi kwenda kwa mganga kuharibu ile mimba. Mwache tu ajifungue na mtoto wake, maisha mengine yaendelee. Sawa?
Lakini sasa mtaa wetu si unaofahamu sio?
Kwani mtaani hapa mshasambaza kwamba nani yule kijana ni mtoto wa mkeo? Nani anayejua? Nani anayejua ndugu yangu?
Sasa unafanya jambo usiku tu, asubuhi limetangazika. Je, hivi mchana kabisa unamuona na kitumbo vile inakuwaje?
Kama litatangazika basi familia yako ndio itatangaza. Wewe, mkeo na mwanao.
Na hapo nimeshakuelewa.
Kwa hiyo ina maana hii ni siri ya familia. Siri ya kambi unataka kuhamisha kupeleka nje? Baba, ili mimi mwenyewe binafsi kiukweli nilikuwa nampenda sana binti yako, yaani sana. Lakini kwenye hili naomba tu maisha mengine yaendelee.
Mnakwenda wapi? Mimi na mwanangu Kipunda. Kwa hiyo mlikuwa mnatoroka, si ndio hivyo? Mlikuwa mnatoroka? Ah, rudisha begi ndani. Rudisha begi ndani. Rudisha begi, rudisha. Wewe unaingia ndani. Rudisha begi hilo. Ha! Jamani. Si balaa hili. Kwa hiyo mlikuwa mnatoroka. My gosh. Fanyeni haraka.
Kwani vipi basi Kipunda?
Wewe unauliza vipi wewe wanao walichokifanya hapo?
Wamefanya.
Kaa pale tutaongea.
Yaani wewe toka ujue hili swala yani ni tabu, ni tabu, yani huna raha na hawa watoto.
Ah, kwa hiyo wewe ndio uliwafundisha watoroke watu, si ndio hivyo? Wewe ndio uliwafundisha watoroke hawa? Huyu na Kipunda na akuta anatoka kabisa hapa na begi lao na kuondoka. Na wauliza hamna cha kusema. Sasa leo nataka mniambie mlikuwa mnataka kwenda wapi? Hivi akili gani kipumbavu hiyo?
Kwa hiyo walikuwa wanatoroka?
Unaona kitendo alichokifanya watoto ni kizuri?
Hata sio sahihi mume wangu. Yaani kwa hapo wamekosea sana.
Sasa naomba niulize kitu nyinyi watoto. Ningewakuta la kuwakuta njiani. Ningerudi kwa nani? Alafu huu uamuzi wa kutoroka nani aliwafundisha?
Tatizo ulisema unataka kuitoa hii mimba, yaani naogopa sana, unahatarisha maisha yake.
Wewe mwanao, ngoja kwanza, wewe huyu mwanao.
Unashinda
Nakuuliza wewe mwanao, wewe unajua uchungu huyu? Alafu bado mnatoka kabisa mnatoroka tu mlango wa mnapita kabisa mnatoroka. Je, ningekosa kuwaona nyinyi?
Sasa baba nani? Usiwapokee watoto, ongea nao kwa upole.
Ndio ulikuwa unajua wewe.
Mimi sijui mume wangu, mimi nipo ndani nimelala. Nashangaa mwenyewe huyu kaja kuniita. Mama waitwa na baba, si ndio nimetoka hivi wanijuza.
Nisikize nikwambie kitu Mwa Kipunda. Wewe ndio unawalea hawa. Na siku zote katika maisha mwanamke ndio anawalea watoto. Tena vibaya mno. Yaani kitendo cha watoto kutoroka, wewe bado una support ni waache. Nikuulize kitu Kipunda. Wewe una maisha ya kuishi na mwenzio?
Mimi nina kazi na kuna chumba nimepanga kikubwa tu, nalipa kodi vizuri. Kwa hiyo yani maisha kule ni tunaishi vizuri tu kiukweli.
Lina, wewe siku zote ulikuwa unanidanganya unafanya biashara, kumbe sio biashara, ni kuishi na Kipunda, si ndio hivyo? Kwa hiyo mlikuwa mnaishi pamoja?
Ndio baba.
Kwa sababu mimi ni mzazi. Kwanza ni nyuma wewe kutoroka. Na hisi huyu mama leo sio angenivalia nguo gani? Nisingekubali. Sikizeni niwaambieni wanangu. Haya yameshatokea sawa. Mimi ni baba yenu. Kitendo cha nyinyi kutoka hapa kuondoka inamaanisha majanga yangewakuta, na mimi baba yenu bado sijalizia. Basi ingekuwa ni hatari. Basi ningemwaga hata mama yenu. Sasa ninachotaka kusema, kama mlisema wenyewe mna uwezo kukaa kuishi, basi mimi nawapeni baraka zangu. Kama natoa baraka zangu mimi mnaondoka, basi mjue fika hata mkigombana huko hakuna kumuita mtu yeyote anaweza kusuluhisha ugomvi wenu nyinyi zaidi yangu mimi au mama yako. Mnanielewa? Lakini
Ndio baba.
Tunakuelewa.
na naongea hivyo kwa sababu wewe mtu na kaka yake. Mama Kipunda, mimi nimeona ukali wangu hali uishie hapa. Baraka nawapeni wanangu. Sawa
Cool.
Sawa.
eh? Nawapeni baraka vizuri tena kwa amani kabisa.
Mambo si ndio hayo mume wangu. Wewe uko unaangalia watoto wanakosa hadi amani mpaka wanachukua jukumu la kutoroka.
Ah, kwa hiyo ulikuwa unafurahi haya ninayofanya?
Mimi sifurahi, lakini wewe ulivyokuwa wawatishia mara mimba itolewe sijui hivi. Kwani unafikiri jukumu la kutoroka wangelichukuaje? Wewe ndo mkali.
Na nahisi wewe ndio watuma hawa watoroke.
Mimi sijawatuma.
Haka nini?
Kama ndo ameshatokea kile.
Sasa kwa nini nachongea wewe una support? Ah, nenda kaniwekee chakula. Ndio. Ah, nendeni basi niwekee chakula. Kipunda subiri hapo. Nataka nikuambie kitu.
Ndio.
Sogea karibu.
Ndio.
Wewe ni mtoto wa kiume. Sawa? Nimewatoa hawa makusudi ili mradi mimi na wewe tuongee. Kipunda, maji yakishamwagika hayawezi kuzoleka.
Mimi ni baba yako, yule ni dada yako. Haya mambo ya kupigana pigana, kuvutana, kusemana yameshapita na wakati. Kwa ninachokiomba mwanangu, mambo mjini ukae utulie. Sawa?
Sawa baba.
Unanielewa? Lakini Chochote kinachotokea iwe usiku iwe mchana, inabidi uje faster, uje kunipa mimi taarifa au nipigie simu, pigie simu mama yako.
nakuelewa.
Alafu siku zote mwenye mimba na matatizo. Ushangae tena mmegombana, mmeshikana kidogo, sini rudi, atarudi wapi? Anarudi hapa. Kwa ninachokiomba mwanangu, kaeni mtulie kwa amani. Baraka zote nimekupa mwanangu, sawa?
Sawa.
Unanielewa lakini baba?
Nakuelewa.
Haya.
Mwenzangu hapa ndoa ipo karibu, sijui tunafanyaje, ndio inabidi tupangilie vizuri mipango.
Yaani hiyo imeisha, Mungu atatujalia tu.
Hey, dada samahani.
Wewe tena.
Najua nimekufanyia vitu vingi sana ambavyo sikustahili kufanya. Na nashukuru Mungu nimekutana na wewe, maana nilikuwa hata sijui unaishi wapi. Nimekatisha safari yako huko unakoenda, nimekusimamisha tu. Nilichokuitia hapa ni kuomba radhi. Maana mpaka naona yani najisikia vibaya, naona aibu kwa yote niliyokufanyia. Yaani nimekuhukumu kwa kosa ambalo sio lako. Nimekufananisha na mtu aliyenifanyia kitu ambacho yani sitokusahau.
Alifanyia kitu gani kwani?
Yaani huyo mtu alisababisha kifo cha mamangu. Kwa hiyo nilivyokuona wewe nikajua ndo yeye, yaani hasira na nilijisikia vibaya, nikajua mtu amemfanyia mamangu kitu kama kile afu yeye yupo, ndio maana nimejikuta nakufanyia vitu ambavyo sikustahili kukufanyia. Samahani sana.
Usijali, nimekusamehe, ila siku nyingine sio kwako, kwa mtu yoyote pia ukimkuta na hali hiyo, cha kwanza inabidi ufanye uchunguzi. Kwa sababu gani nakwambia hivi? Mimi hapa ningeweza kuchukulia hatua yoyote ile, kwa sababu huna uthibitisho wowote kama mimi ndo huyo mtu. Ulinivamia tu, ukutaka kujua kuhusu mimi. Ulikuwa una jazba, ulinivamia, ulikuwa mshari sana kwangu.
Yaani kwa kile alichonifanyia, yani na nilivyokuona mnafanana sana, ndio maana nimejikuta ikawa hivyo.
Usijali pia, mimi nimeshakusamehe. Haya, ngoja mwanangu anaondoka mjini mwanangu. Haya basi salama.
Haya, ufike salama.